Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Sabasaba tumewamisi sana, tumekuja tena. Haleluya. Kwa wageni sio nijua, lakini kuna hapa mama zangu, dada zangu wananifahamu, wananitambua kabisa, wananielewa kabisa. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Baba, tazama tuko hapa mbele zako Baba, tunahitaji msaada wa kiroho na wa kimwili. Tunaomba Bwana Yesu tuwezeshe zaidi ya yote. Angalia watoto wako mahali hapa wako wanafanya biashara, wanatafuta riziki ya kulisha familia, kwa maana umesema asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya, ni kama mtu asiyeamini. Tazama watoto wako wako mahali hapa Baba, ni kwa ajili ya kutunza familia, ni kwa ajili ya kukuangalia wewe na familia. Baba, asante kwa kuta kwenda kusema ndani ya nafsi zao. Asante Mfalme, kwa maana yule ambaye alikuwa amekata tamaa kuanzia sasa akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, wabariki watoto wako wote walio YouTube ambao wanafuatilia kazi ya Mungu. Baba, wabariki mahali walipo, wanaotutazama Facebook. Baba, wabariki, wainue, bariki familia zao, bariki ndoa zao, bariki biashara zao, bariki elimu zao katika jina la Yesu. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe. Maandiko yanasema katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, nami nitambariki yule akubarikie na akulanie nitamlani, katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante Mungu kwa kuwa unakwenda kusema nasi. Tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, tupate kulisikia neno lako na kulitendea kazi. Zaidi ya yote, ninaomba msaada wako Bwana Yesu. Mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Baba, endelea kunitumia katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, tunakwenda haraka kulingana na muda wenyewe, tunakwenda haraka haraka, tunakwenda haraka ili kusudi kukumbushana safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Twende kwenye neno. Kichwa cha somo kinasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku ile jua litatiwa giza. Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile jua litatiwa giza. Ndugu zangu, siku ya mwisho ikifika, hakuna jua litakalowaka. Mishemishe tunazoziona hapa tutazifanya tena. Hapa tunazungumza, hapa tunaongea, hapa tunawasiliana na watoto wetu. Ila siku ikifika ya dhiki kuu, dhiki ambayo jua litatiwa giza, hakuna baba wala mama atakayemjua mtoto, na wala hakuna baba atakayemjua mke. Tutanyamaza kimya. Hakuna mtu atakayekumbuka pesa zake au akaunti ya benki iko wapi. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kutisha. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kilio. Hiyo siku itakuwa ni siku ya huzuni. Ndugu zangu, wakati tulionao tufanye kazi ya Mungu. Hebu weka akiba mbinguni. Weka akiba mbinguni. Mwingine anakuambia Lakini ujue ya kuwa iko siku, baada ya ile siku jua litatiwa giza, maana itakuwa ni siku ya giza, siku ya ukiwa, siku ya kilio cha kusaga meno. Wanadamu watalia, baba mama kaondoka, lakini mama naomba msaada angalau asaidiwe. Tusome katika Mathayo 24 mstari wa 24 mstari wa 29, nao unasema, lakini baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota hazitaanguka mbinguni, nguvu za mbinguni zitatikisika. Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa utukufu mwingi. Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Ndugu zangu, Mungu hawezi kushuka endapo matendo yako ni machafu. Sasa kuna mawili, baada ya kifo ni hukumu. Baada ya maisha haya yako maisha mengine. Ukae ukijua kwamba baada ya maisha haya yako maisha ya milele, na baada ya dhiki kuu kitakachobaki ni hukumu. Sasa hapo, ndugu yangu, mimi na wewe ndipo tutakapokana kusema, je, matendo yetu yako sawa? Kwa wanadamu hapa tunaweza tukavaa vizuri, tukaonekana mavazi, tukaonekana wanyenyekevu, lakini kama ndani ya roho zetu tunatenda dhambi ni sawa na kazi bure kabisa. Sasa jiulize, kama nasema hiyo siku ya dhiki kuu, siku zile dhiki kuu, jua vitatiwa giza, wala mwezi hautatoa mwanga wake. Ndugu yangu, wakati huu tunaishi ni wakati wa neema. Neema hii ambayo Mungu ametupa tuishike sana. Kulala na kuamka, tafakari. Tafakari, mtu wa Mungu. Yaani unapolala na kuamka, unatoka kitandani, usichukulie mazoea kwamba si kila siku naamka, kwa hiyo leo na shida gani? Mimi najua tu naamka na kesho. Ni neema ya Mungu. Jiulize, kuna watu waliamka wakaagiza mizigo yao, wana watu wao wa kuwaletea mizigo, wanakuja wanapokea, lakini kwa sasa wako general, wamenyamaza kimya. Wengine wamekufa kwa ajali. Wewe kila siku upanda daladala, Mungu anakupigania, alafu naanza kujisifu, mimi mambo ya Mungu ya Mungu, Mungu gani aende zake huko? Mungu anatutazama. Jua ya kuwa dhiki kuu inakuja. Unafikiri Mungu anaweza akashusha hapa dhiki kwamba tufe watu wote? Dhiki ni siku ya mwisho. Yaani mimi na wewe utakapotoweka ndipo dhiki. Maana kula hamna chakula. Kama matendo yako yalikuwa machafu, jehanamu haina chakula zaidi ya moto. Kula hakuna mtu atakayesema wewe niachilie kidogo Yesu, nitoke niende duniani nikawaambia watoto wangu waokoke. Ni wakati huu wa kuwashuhudia watoto wako. Usije ukafikiria mna nasubiri nizeeke. Leo watu wanasubiri eti mimi kuokoka mpaka nizeeke. Sije walishaona wazee ndo wanakufa. Twende basi hospitali tukaone kwamba wazee ndo wanakufa. Vijana ndo wanakufa kwa sababu ya maovu. Yaani mtu ukimwambia habari za wokovu, mimi wana wanazeeka wazee. Wazee tulishawaona, sija wana roho, sija wakuumbwa, sija wana akili, sija wana ufahamu. Hapana. Ni wakati huu wa kuokoka. Ni wakati wa kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Maana dhiki kuu itakuja. Hiyo siku kutakuwa na kilio cha kusaga meno. Biashara itakomea hiyo siku. Hutakumbuka watoto, hutakumbuka mke, hutakumbuka mme. Hebu tafakari, tutakuwa wapi? Mimi na wewe tutasimama wapi?
Hiyo nayo ni dhambi, hiyo nayo ni shida. Uwezi hiyo siku ukifa mlangoni pale Bwana Yesu anakusubiri, unaenda una kimini, mapaja yako nje. Hey, mwanangu umekuja, ndio. Utaona tu mapepo yanasema huyo ni wa kwetu. Lazima tubadilike. Sasa kama unasema kuokoka ni wazee, basi wazee acha leo tukuhubirie uokoke. Tubu dhambi kumaanisha kuacha, uache na mikorogo. Mungu anakujua ni mweusi kama mkaa. Pia Mungu anakujua wewe ni mwembamba, lakini leo umekunywa vidonge, umekuwa na makalio makubwa. Ni dhambi. Tutubu nayo ni dhambi. Yawezekana unapita hapa watumishi wa Mungu hawakwambii dhambi, nayo ni dhambi. Mungu aliyekuumba na kujua wewe ni mwembamba kama stick, lakini mchina amekupotezea muda. Mchina wewe unawaona wanayarayo au maarifa ni machache. Na nataka mimi saa hizi kwa kweli bado mimi hapana, bado damu inachemka, ninabadilisha nywele zangu, yani ziwe zimelala hivi. Wewe umekuwa maiti, kwa sababu mtu anayebadilisha nywele zake zinalala, nywele iliyo hai na mwanadamu wangi inatembea. Yaani mwanadamu aliye hai nywele yake hata akiichana inajisokota, inamaanisha inapumua, yuko hai. Mtu akiiwekea dawa ile nywele haiwezi kusimama, ina maana ukiichana iende hivi ndio hivyo itakavyoenda. Ukisema igeuzie hivi ndivyo, haipumui. Kwa nini tubadilishe? Maana ziki hiyo inakuja. Mtu wa Mungu, yawezekana unanitazama hapo YouTube na wewe Mungu anakuangalia umejikoboa, pembeni ni mweusi, pembeni ni mweupe. Ngoja nikwambie, ziki kabla haijaja ubadilike kabisa. Tubu dhambi kumaanisha kuacha kwamba saa hizi sasa ninahitaji kuokoka, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuokoka ni leo, ndugu yangu. Kesho haina uhakika, lakini milele ina uhakika. Kijana, jitazame vizuri, ujiangalie hivi ziki hiyo ikifika, ninastahili kusimama mlangoni na kuhesabiwa haki kwamba mwanangu huyu hapa kwa kweli hakuonekana na kiburi, hakuonekana na michanganyo, hakuonekana na dharau. Unajua kuna watu leo tunawahubiria wanasema hakuna bwana jehanamu. Sasa kama hamna jehanamu, Biblia nani alizileta? Basi nani alileta makanisa? Maana yake basi tungeachwa hivyo tutende dhambi, Lakini mtu anakwambia ukishakufa basi pale pale, mimi siku nikifa nitamuita mganga. Mganga atakuja kwenye kaburi langu,